Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, una raha sana na burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliyokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari, inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu, sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, unatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama.
Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari, unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maana yake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo gari ikaruka, inavopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo tunapata risk sana. Tunakuta watu wengine wanatoka mpaka barabarani kwenye kona, wanaweka simu, kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rali nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako.
23, he's on 93 points. He's 40. And from this weekend, so that come the 10th of November to the 12th, the last leg in Tanzania, it will be all to play for, all to strive for, all to fight for. So here, the penultimate round, after which Tanzania. So it's a very big and exciting weekend here insofar as this weekend. So we have had 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So this year we have 7 events. We've already done 3. All right, so that's among us before the To get here, tell your friends to tell their friends and their friends that it's happening. The 2023 edition of the Zambia International Rally. We are here today. 4:30, we get started with the business end of three people. That is why talk about from Ndola City and the Copper Belt.
Well, it looks so tight for you guys, the Kenyans, the Ugandans. The Zambians look at ease. So I don't know what type of terrain you guys drive on. Okay, as for the locals, there's more confidence, definitely. But I don't know whether you can say home ground advantage, but I think there's skill also. That you must agree with me. I think there's quite some skill because this is not the first time we are seeing
Just Manga.
Hamza last year, he rode on the same stage. Today, it's Patel on the same stage. So we can clearly see that obviously the kind of super special stages that you have and the ones we have are different because it's becoming a challenge for you guys to navigate our small track. Yeah, but we look so comfortable.
In the six cars, you guys have come up with 3 times the price of our most expensive car. So it just shows that we are used to this type of terrain, tight roads, and we use trucks, sort of. I think you guys are used to use open road kind of arrangement. Yeah, here you climb a bank, you know you are gone. You climb a bank, you go off in the maze and come back, but it's tight. But we've got good drivers. I bet the fastest in here will be Leroy, followed by Mujo, because we know. I'm sure you've watched by yourself. Say like who's this? Yasin got butterflies because his friend rode in that corner. You saw him how he drives. But we don't. This is our stage. We will put on the show. And I'm sure that show you go and tell them whatever you're going to say. Okay, they know their stage as well.
Leroy is used to, okay, you see there's two types of drivers. There are those who are used to small sprint sections and those that are used to open roads. I think on the open roads, the Kenyans and Ugandans are specialists. I think you can max the car on open roads. But where it's tight, I think they find it a bit more difficult. And Leroy is one who's very good at small, tight sections. That's why we're giving it to Leroy. Exactly. That's where the skill is. Anyone can do 220 on a straight line. But how quick can you go through the twists? Well, it looks nice to begin with, and it's being driven by a veteran who's experienced. We are really happy to have all you guys come in with great cars. The first time in Zambia we're having 4 R5s contesting on an event. So we're very happy. I hope in future we'll see more of the Kenyans, the Ugandans, the Tanzanians coming.
Yeah, and this year my car is in South Africa. We are working on it. We're upgrading it to R2 now. So it wasn't ready in time, but hopefully I'm going to be back next season for the full season. I think it's a bit of a tricky practice and spectator stage in the sense that it's quite tight compared to maybe some other. I've seen some of the events in East Africa. They're quite wide, your spectator stages. So that's why, I don't know if you caught it, but Karan had a little flip over there, a little roll. So, I clipped the bank, which is very easily done. I made a little mistake here last year as well. So, yeah, it's a bit sad to see one of the top contenders getting up his car damaged a bit, but I hope he'll be back. So, yeah, let's see. It seems to be open now. Let's see what happens tomorrow. Oh, for the qualifiers, after seeing what, well, all of them have run, I think Karan and Leroy are the quickest. So it's between them. And if Karan can't get his car ready on time, or maybe he might take it easy when he does a stage, I think Leroy is going to take it. He's going to take maximum points in obviously in the spectator stage, but I think he may also try his best to win the rally. I think he's obviously not taking part in ARC, so for him, the best he can do, is to win the national event, which is this event, and And he has no pressure on himself. So yeah, that's what I think will happen.
Practice
I'm here, I'm coming from Uganda. I'm called Hamidu Ntale Uncle Kase Kasensero. I'm coming to watch Rally. I'm coming with the three.
What do you see about this stage and Jesse and Yasin performance?
The stage is good, but just is better seen because just driving tight, the route is very tight. Just and Gomez, Karan Patel, I think he's the one going to be winning.
Okay, Karan and Leroy, the fight, Karan and Leroy.
Yeah, Karan, yeah. Karan Leroy because of the, it, but he's coming back, but the pressure. But this first one is just training. Let me wait when is the qualifying stage. You are going to see Karan and just.
First of all, I'm happy to be with the Racing Show. My name is Sally Isaac, the president of Uganda Fans Club of Uganda. I thank these fans who traveled all the way from Uganda. No, this is not an easy trip. The trip is combination of about 4,000 kilometers.
Yes,
Not 4,000, 5,000.
So, yeah, the passion.
the passion you have is extraordinary. You guys, congratulations.
Yeah, thank you, thank you. But we also thank the Racing Show because we always watch it when you are home. You guys, you are so, so good. When you look at this circuit, this circuit is good, but these Zambians have an advantage compared to our drivers because they always practice from here. So, but all in all, we have some good drivers because when you look at Pilipili, Pilipili is the man to watch in this show. And then we have Moyo, the billion vehicle is also trying to fight back. But let's go and wait for the route, because that guy is a fast learner.
Yes.
He's too, too fast. Do you remember this is his second rally, but the way how he's driving the vehicle, man, that guy is ahead to others.
What about Leroy Gomes?
Leroy is good.
Gomes, as I told you, he has an advantage of this home advantage, and he has that R5.
The home advantage.
He has experience in that vehicle compared to our drivers, two drivers, the Jazz and then the Moyo team.
Yeah.
But all in all, we came to fight. Ramiki in their category, at least we're expecting Ramiki also.
Prince and Amza. Yes. Yes. Wamiki, Prince,
Ramiki, me, I'm Team Ramiki as Uganda.
and Problem Child. Yes.
We are Team Ramiki.
Yeah. Yeah.
Let's wait, more especially in the route.
Yeah.
In the route, we shall see them fighting. Good luck and congratulations to all.
That is called the turn of the Pilipili.
Return of the Pilipili.
The turn of the Pilipili.
Return of the what?
The turn of the Pilipili.
Yes.
We come to show how to challenge the Hyundai.
By the way, if you don't fear Just Mangat,
Are you getting me?
Yes.
then you, man, you have a problem.
You have a problem.
If you don't fear that guy, you have a big problem.
Big problem.
We
Oh, thank you very much.
Yeah.
come to challenge the Ford Fiesta.
The flag of Pilipili.
We have to show the Yes.
The flag. Let's hope Gomez come back next year. This is the man. The competition will be high.
This is the man.
The man of the match. This is the Pilipili.
That's the car.
Man of the match.
Kamulali.
This is the flag of Pilipili.
Kamulali.
The man of the match. You know Pilipili in Uganda? Kamulali.
The pepper, the red pepper, the other red pepper, which is tough.
When you come here, it's meaning chili. Yes.
That's the man.
Oh, this year. This year we had a few political issues at home, so we decided not to enter the event, and a few days before the actual event, they actually agreed to what we wanted. So we didn't have the time to prepare the car, but next year we'll definitely be there. And our national regulations have changed, so I think with a little bit more power that we have, we can come close to actually winning an international event. I think they'll do very well. I know the roads are a bit rougher this year compared to the previous years, but they've got all good, capable cars, and I know what those cars can go over, so they shouldn't be worried. I think I saw Karan roll today, and sorry for him, but that's part of rally, I guess. The man still to watch out for will be Leroy, so good luck for the rest of them, and good luck to Leroy. I think he'll pace himself. He will see first how the morning goes, and then he'll keep up the pace. Like I said, the roads are a bit rougher than what we normally do, and Zambia is generally trickier. So you find that maybe the international guys will make mistakes and he won't.
Na mambo ni mazuri hapa Lusaka Playground ama katika hii Zambia International Rally. Nimekwambia tupo katika qualifying stage na tulikuwa tukiangalia sehemu kubwa, tulikuwa tunaangalia ile inaitwa practice, na tumeweza kusikia maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Tumeweza kusikia Chulz Brothers wakitoa opinion yao kulingana na kile ambacho kimetokea katika practice. Wapo waliofanya pass mbili na yupo aliyefanya pass moja. Karan Patel alifanya pass moja baada ya ku roll katika tu ile pasi ya kwanza, lakini tumeweza kumuona pia Jas Mangat naye amefanya pasi moja, amesema kwake imetosha. Matete, imekuwa ni bad luck kwa team Kenya.
Yes.
Karan Patel anaingia kwenye pasi ya kwanza, ana flip ngome, kitu wanakifananisha na kile ambacho kilitokea kwa Hamza Anwar last year.
No. Yes. Yes, ni kweli kabisa, na hata ukiangalia wataalamu wapenzi, unaona wale wataalamu wa hii stage wanakwambia bwana, kuna utofauti kwamba Wakenya wanapenda kukimbia, wanapenda open stage. Wakija kwenye tight stage kama hii, kunakuwa kuna changamoto za hapa na pale. Inawezekana ikawa kweli mambo yakawa hivyo inavyokuwa, kwa sababu ya tumeweza kuona Hamza last year hivyo hivyo aliroll na Karan pia, lakini ya wacha tuone, bado game mbichi, tunaenda kwenye qualifying, pressure itakuwa nzuri sana.
Kwa opinion yako wewe, tumesikia za watu wengine, kwa wewe ambavyo umeweza kuona katika hii stage, opinion yako umeona, nimeona Leroy amekuwa yuko very active na kama vile tulivyokuwa tunazungumza kwamba hana cha kupoteza kwa atakwenda maximum, lakini tunaweza kuiangalia Hyundai i20 imefanya lap moja tu, sijui ana confidence ya aina gani ama hataki kufanya mistake.
Yes. Yeah. Kaona imetosha eh.
Nini ambacho wewe ukiachana na yale, wewe unaonaje tukiwa tunaenda kwenye qualifying sasa?
Yes, kwa mimi naona tunavyoenda kwenye qualifying hapa, kila kitu it looks good kwa nani, kwa Leroy Gomes, na pia kila kitu kinaenda vizuri pia kwa Yasin Nasa, na kingine wengine wote naona bado wapo katika pace nzuri sana. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo ninaiona, then Leroy Gomes ana nafasi sana ya kuchukua point, kuchukua time nzuri hapa katika hii qualifying, na probably atachagua wakati mzuri akae namba ngapi, lakini pia Yasin Nasa naye ana pace nzuri, lakini nimeona ana tahadhari kubwa kama alivyosema, rally hii ata approach kwa tahadhari. Kwa hiyo hatakubali kuwa mbali pale, lakini nafikiri nafasi yake pia ipo. Karan Patel, hii ni cosmetics tu, alifanya hivyo Rwanda mwaka jana na akarudi
Tumeona gari iko kwenye yani almost imeshakamilika.
tayari, yani qualifying yuko hapa
Ma intercooler yale, sijui bonnet, sijui showrooms, yani ile show cosmetics zile zimesha.
proper kabisa vile vitu vyote tayari. Kwa hiyo tunaweza kuona they are coming in a bang na watakuja kuperform vizuri sana, na baadaye ndio tutaona watu wengine wanaendeleaje
So far so good. Hicho ndicho kidogo ambacho tunaweza kukuonjesha kwa kile ambacho kimeweza kuhappen katika practice. Now we are going for the qualifying stage and shakedown. Hapa pia tutakuja kusikia ama kuona loko nini ambacho wamekifanya, lakini kikubwa tuende tukasikilize wadau wanasemaje, lakini pia tutasikiliza madriver wanasemaje kulingana na the way ambavyo wameperform katika qualifying stage. Katika kipindi kijacho ndo tutaona the way show yenyewe ilivyokuwa. Leo we are just see and talk
kabisa. Tuone vitu vidogo vidogo mjukuu wa taifa nani, Leroy nani, yes, yani mambo yasiwe mengi, tutaona kwenye show kamili.
kile kilichotokea hapa. Naam, hii ndio Racing Show. Tuko Lusaka Playground hapa na endelea kuwa nasi hapa ili uweze kujua nini kinazungumziwa, nani atakuwa amecheza na time nzuri katika hii qualifying stage, na ndipo hapo sasa tutakapojua nani anaondoka car number 1. Sisi tuta predict hapa nani ataondoka car number 1, nani ataondoka gari ya mwisho. Katika start list ya qualifying nani anaanza?
Yes, Karan anaanza.
Eh bana, mambo ni kama haya.
All over the globe. Uganda, we see you.
Qualifying time are shared. You are first to know. Get the best.